Na huyu hapo ni Follow Bugatti Kapulu Matete, wako kwenye msafara, wako na Giant, come on Giant. Na unajua hii hapo ni bonge la vibe. Mimi ni kama tutoa hapa jana Mr. Kabla nikata kwenye kamera na sehemu nyingine ni Sai kama Sai bwana. Huyu hapo ni Giant, amependeza, amewaka. Wapo ni tofauti ambao mimi nimeuona ambao hujawahi kufanyika nyumbani kwetu. Follow amependeza sana, lakini hatujamuona mke wake vipi? Pili yuko wapi? Pili amepotelea wapi? Na kitu ambacho najinaweka wazi nini? Follow ametoka mwenyewe nje. Guys, nipe macho na masikio, nifuate kameramani wangu. Nahitaji nifahamu vipi kuhusiana na Pili. Pili yuko wapi? Oh, mimi sielewi. Vipi blaza?
Sana sana kabisa.
Kaka. Sijamuona Pili kaka, yuko wapi?
Pili subirieni, na nafasi yake hiyo hapo.
Amna kaka.
Mama anamleta. Mama akasema eti hapana, niachie mke wangu nije naye. Kwa hiyo hata anakuja na mke wake mwenyewe, akasema basi, sasa mrefu mtamuona kwa.
Kwa mama amekataa kwamba tofauti na mke wako.
Kwa nini labda? Mimi nataka nifahamu kwa nini.
Huyu ni mke wa familia.
Yeah.
Ni mke wa familia, ndio maana familia ambayo imlete mwenyewe. Mimi ndio ningemleta kisanii, mama akasema sitaki mke wangu aje kisanii.
Yeah.
Uone kisanii wewe alafu mke wangu anakuja kifamilia.
Kwa
Kwa hiyo dakika ngapi tu mtamuona.
Au sio?
au sio kama dakika ngapi?
Yaani asichukue hata 5, hata 3, nadhani ni 2.5 mtamuona.
Yeah.
Yeah. Labda mimi binafsi ningetaka kwanza kujua furaha ambayo mpaka sasa hivi Follow Bugatti uko nayo kufuatana na siku ya leo.
Bombo kla, nasikia raha sana kwa sababu yani hapa kama nimetimiza kitu kwenye maisha.
Yeah.
Yaani kuna kitu nimekitimiza mpaka siamini kama ni mimi.
Au vipi?
Kitu gani hicho ambacho umekitimiza kwenye maisha yake?
Labda kitu gani ambacho umekitimiza ambacho unaona kidogo labda ulikuwa bado hujakitimiza kwenye maisha yako?
Yeah.
Yaani tena nimeoa mwanamke mzuri tena.
Tena.
Tena ndo mama Yoyo mwenyewe huyo ama kuna mwingine?
Nimeoa mzuri tena. Sio kazi kwa speed up sasa.
Tunaita kwa sasa hivi anaitwa Mubebe.
Nelo ono lo mangolo be nona.
Weka.
Na bimo ungwa bino ine na moni. Ndio brother, nimewambia na moyo wangu anakuja.
Ndio.
Yeah.
Ya kwanza kusema mapokezi ya watu, tunaona mwitikio umekuwa mkubwa sana kwa sherehe ya Follow Bugatti.
Yes. Kwanza nafurahi familia yangu mnanipenda na najua kama mimi ni star, leo nimeamini kama mimi ni star kwa sababu wito wangu umeukubali.
Binafsi unajisikiaje?
Nashukuru, tuendelee kuwa hivyo ndugu zangu. Sasa shukrani, sijui semeje, shukrani sana tu.
Ndio. Ya labda lolote lile ambalo unaweza ukazungumzia kuhusiana na siku hii ya leo ambayo ni siku ya historia kwenye maisha yako.
Yaani sijui nitasema kitu gani, kifupi tu kusema nashukuru sana kwa sababu Mungu anifikisha siku ya leo na tusubirie tu tupate na mtoto pia.
Au sio?
Tusubiri tupate na mtoto pia.
Au ndo tayari kitu kimeshawekwa.
Amesema
Nimesema tu subirini na mtoto pia, sijamaanisha hivyo.
Pengine inawezekana mama mtu ni mjamzito.
Isma anatoka mama Yoyo. Tena tumchukue mama Yoyo. Guys.
Kama shimoni huko.
Yeah. Umemtolea wapi? Yani Follow amini. Blaza. Kuna kauli ambayo Blaza Follow Baba T, kuna kauli ambayo umesema kwa ya kwamba
Sijui nasemaje, yani sina cha kusema, mtu wangu huyo hapo.
yeah. Au sio? Shemu aongei kwa nini labda hujamwambia ongea kwenye media ama
Ataongea kuna muda.
kuna muda ataongea? Mbona una wapi sana blaza? Hii imeshinda ile ya Miqueen ama vipi?
Sijamaanisha hivyo.
Yeah.
Na mheshimiwa Miqueen.
Yeah.
Ila nimeoa mwanamke mzuri pia. Na mheshimiwa Miqueen yangu nimeoa mwanamke mzuri.
Yeah.
Kwa hiyo ni life yangu.
Mwanamke mzuri. Yeah.
Napenda sana wanawake wazuri na ndio nawachukua.
Au si?
Huyu ni jukumu langu mimi kumchukua kwa.
La. Mimi nataka nifahamu ametokea wapi, labda Pili Zanzibar, Uganda, Marekani ama wapi?
Mama Yoyo. Ni mtoto wa Mwanza.
Ni mtoto wa Mwanza.
Ila hapa kambini anaishi sasa.
Anaishi see, au sio? Ukutaka kuzunguka sana.
Ya, ilikuwaje kwanza ukapata kisu kikali kama kile kaka?
Mimi si watu wetu blaza.
Yeah.
Ndio.
Watoto wanaonaga mbali, yani vitu vizuri tuseme tunajua viko wapi.
Yeah.
Kambini kuangalia watoto wa kuona wengine watoto wakali tofauti na mama mtu.
Blaza, ukitaka watu wazuri niambie nikupe connection.
Niambie mimi nataka nifahamu, niambie blaza.
Labda mimi hata
Blaza na mimi nataka nijue, sio tena sio tunataka tujue vipi blaza?
connection tunaipataje kama
Yule mwanamke blaza.
Yeah.
Nimempata uvunguni.
ndio.
Uvunguni wapi blaza? Nipe second za uvunguni blaza.
Labda tunataka tujue mara ya kwanza kukutana na bimdada huyu hapa ilikuwa ni wapi na ilikuwa ni kwenye mazingira gani?
Nyumbani kwao.
Ilikuwa nyumbani kwao.
Mara kwanza nilimuona nyumbani kwao. Kwa nilivyomuona tu nikasema hapa kuna mtu kama huyu, nilikuwa siamini.
Ndio.
Kwa kwenda kumuona sema ni jukumu langu kuwa naye.
Ya
Ndio maana nilipambana, yani nikaa miezi 5 namtongoza, mwezi wa 6 nikamuona, ndio hivi hivi.
ulijuana naye kabla ya Miqueen ama baada ya kuachana na Miqueen?
Yaani kwa baada ya kuachana na Miqueen nikaja nimempata.
Ndio. Katika zile pilika pilika za mshikaji, lini unatembea unaelekea studio, lini uko umembatia?
Oh.
Hata na studio zile piga pilika kutembelea marafiki na tofauti tofauti.
Yeah.
Ndio kukutana naye mama yoyo wangu, ndio kama hivyo mpaka sasa namuona hapa tukio la moyo nipo naye.
Yeah.
Ndio. Lakini pia tunaona mama mtu sio mwongeaji.
Au sio?
Yaani ndio life nimemjengea mimi.
Ndio. Kwa nini hujataka mke wako ambaye ni huyu hapa ambaye ni Pili asiwe ni mwanamke wa kimitandao tofauti na Miqueen ambaye alitangulia?
Ndio life mimi nimejipangia.
Ndio.
Yaani life yangu nimesema eti hakuna siku moja mke wangu atakuwaga mtu wa mitandao.
Ndio.
Mke wangu hamtamuona TikTok, Mke wangu mtamuona Facebook, mtamuona Instagram, yani sehemu palipo mtandao mtamuona mke wangu.
Labda sisi tungeomba kwa ruksa yako tupate hata kumsalimia na itikie salamu yetu, kwa sababu hata kusalimiwa anasalimia lakini hata kuitikia.
Mke wangu wanakusalimia tu, ukiwajibu na uishie hapo hapo.
Au vipi mimi?
Au sio? Oh dogo, hii hapa ni sehemu ya kuongea na Shem. Shem vipi Shem?
Uko poa? Mambo mengine anasemaje? Harakati zikoje? Unajisikiaje kwanza siku ya leo? Furaha sana au vipi? Pia tunaona mwitikio umekuwa mkubwa sana, watu wamefurika. Kwako binafsi, hichi kitu kimekujengea picha gani?
Dogo, nina swali moja.
Sauti ya mume wake au vipi? Kwa sababu uliambiwa usizungumze chochote mpaka sasa hivi, au kuzungumza chochote mpaka pale ambapo ulipewa ruhusa na mume wako. Labda una kitu gani ambacho unaweza kusema kwa wale ambao wamekusupport na kufika kwenye sherehe yako siku ya leo?
Unawapenda wote. Na nataka nikuulize swali. Hivi Sister Pili, hii hapa ni ndoa yako ya ngapi labda? Ndoa yako ya kwanza. Ilikuwaje mpaka kukutana na Follow Bugatti na labda ilikuwaje mpaka kubali kuolewa na msanii? Eti sister.
Sister P, hapo ungezungumza japo kidogo.
Oh, kidogo tu tujue.